Wow, wow. Wow. Wow.
Amo.
Wow. Nice today. Oh.
Mungu yu mwema.
Happy New Year.
Amo.
Wow. Wow. Ah, bas.
Amo.
Wow. That is amazing.
Profesa Amo.
Wow.
Profesa Amo, Profesa Amo, Profesa Amo, Profesa Amo, Profesa Amo.
Ah, oh. Wow. Wow. Shikisha. Ngoja, ngoja, ngoja. What? Ah, Happy New Year. Ay, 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 ay. Pep, oh my, hiyo sauti. Hiyo sauti inachanganya mtu. You can say it again, nizo eh. Oh, wow. Wale wako wapi wale wabeberu walisema sipendeki? Wasikie sauti kama hiyo. Pepe Minambo umenisaidia that you can carry your wife's photo and look at it the whole day. I have resolved I'll be carrying a page of January. Na kila siku nitakuwa nikiangalia nasema kama nilipita Januari, mwaka mzima jilete, wewe jilete. Jilete, hakuna kitu unanilete. Jilete. Jilete. Mniruhusu tuanze na maombi. Ningependa tuombe vitu kadhaa. Baba, asante sana kwa sababu wewe ndio ulileta Januari na ukaweka kwa kalenda. Na ulijua kwa nini. Watu sio wamekuwa wahabo. Watu wamekuwa wahabo. Hey, hey, hey. Naomba siku ile ya kurudia watu wako urudi Januari. Utapata watu wengi sana wa mbinguni hapa. Haki. Baba pia umesaidia sana. Umeona vile Nairobi haina jam. Watu wakahaya mmerudisha magari. Oh, yeah. Na vile mmetutesa Disemba. Disemba tumeteswa. Watu wakahaya. We. Hey. You know today as I was researching for the year, I realized kuna ujinga inaitwa technological stupidity. Mtu ashakutumia please call me 5. Mpaka unajiuliza kama hii ya kwanza sikusoma, hizi zingine nitaelewa nini? Unaona? Ama mrembo anakupigia, anakutumia please call me, unampigia, anakwambia baby nitumie credo. Unamtumia. Alafu anakutumia ingine, unampigia anakwambia thanks for the credo. So unashindwa. Ile credit nilituma kwani ilienda kwa M-Pesa? Unajua technological stupidity. Kuna wengine wamenifurahisha sana. Mtu anaenda ananunua maziwa ya 100 pakiti mbili, anaweka kwa fridge, alafu inakaa 2 weeks ndio anatumia. Hakuna ujinga baya kama utumie token za 1500 kuchuga 100, maziwa ya 100 kwa nyumba. Mabachelor. But kuna ujinga ingine mzito nimeona. Hii Januari ningeomba to follow example ya ladies. Ladies know how to forget things that need to be forgotten. Ushaambiwa na mrembo, uko na sombili unibaie credo ndakupatia cash. Unampea. Alafu anasahau, anasahau, aki anasahau, anasahau. Mpaka ukikutana na yeye anakwambia imagine nakumbuka. Mpaka unamwambia acha ujinga nilipe pesa yangu wewe, hakuna. Okay, umwambie unajiambia kwa kichwa lakini yani unaweza sahau credit ya 200 na pizza nilikwambia 92 unakumbuka. Ndio maana nasema John, nyote mliolemewa na mizigo nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata mimi nina mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on how to deal with January, mabachelor, saa zingine unajipata hauna kitu kwa nyumba, hauna kitu mbele na nyuma, ni jioni. What do you do? Enda nyumba namba 9. Enda uambie Mama Shiro, Mama Shiro, kuna kitu, kuna kangori, niko na mboga. Unga ndio imeniishia. Uko na kaunga kidogo hivi ni kakunisaidia tu nipitie. Obviously atakupea.
Toka na umshukuru sana, uhakikishe amefunga mlango. Tembea mpaka nyumba namba 7. Enda maish ni aje? Niko na kaunga, mboga ndio sina. Unaona? Mboga ndio sina, unga niko nayo. Si ndio hii evidence? Sio usiku imepita. Saa ingine utajipata town hauna fare na unataka kuenda wapi? Embakasi. Usiogope, panda Embassava. Eda, wakikuuliza kwa jam pesa iko wapi, mwambie gojea kidogo, nimekaa vibaya. Mkifika karibu GM, amuka. Muende umwambie haki, acha nikwambie ukweli. Mtu yangu sina kitu haki. Na nataka kushukia hapa GM. Utasikia immediately amesema, "Dere, usisimamishe GM, pitisha mpaka Embakasi. Tunawajua nyinyi. Tunawajua nyinyi. Pitisha. Twende. Twende." Kaa na huzuni, kaa na huzuni kwa gari, lakini rohoni piga shangwe na nderemo, piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe. Mungu ni mwema wewe, wewe. Hi, hi. Wow. Hey. Hi. Unaendelea? Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Kamanda. Habari yako? Yes. Unafanya kazi ya sales? Kwa sababu hii mkono ni ya production. Huyu oh, jeshi. Huyu ndio wewe ni military. Aha! Hii ni mapenzi ya kijeshi. Ukiamuka ujipate unaitwa Hasani, utashangaa. Congratulations. Nilisikia 17 years. Na mnacheka. Wui! Siku hizi wacheni wapi, unajua nyinyi mliigizana box ile ya lazima. Ni wewe nataka kuja. Siku hizi tuko na kazi, tunateseka. LOL, SOG, nini tunatuma emoji. Sasa ujuagi ukimwambia baby twende out anakutumia emoji. Sasa hujui kama amefurahia ama anakuchanganya. Most of us are confused. Very confused. Ladies, mmetuchanganya. 17 years in marriage. Kuna wengine by the third month unaanza kujiuliza, na ni kweli huyu mtu wa NTSA niliingia box yake lini? Kwa sababu kwa relationship imekuwa ni kama ako na road block. Kila saa nakupuliza, hebu puliza, uko na tutabia tuzuri kila saa. Congratulations, let me tell you. Hey, congratulations KDF. Kuna kitu ningependa utu explainie. Kuna hii kitu mnafanya, unajua hii ni kazi ya imani. Kazi ya KDF ni ya imani. Kesho mtaona wakimatch. Nipigie kitu ya matching. Tena. Ha! Ha! Hiyo he he. Hebu tu explainie. Na is it a... Please try to explain. Juu kuna shujaa ningependa tuone, mniambie kama huyu si shujaa. Yes. Huyo! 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 Yes, yes. Ndani, nayo, ndani, nayo, ndani. Oi, ndani, oi. Woo! Yes, twende. Like nothing ever happened. Like nothing ever happened. Oi! Na hiyo ndio roho tunahitaji. Wadogo, roho hiyo ndio tunahitaji. Roho ya nini? Kuangushwa kimaisha na kuamuka na kuendelea. Kuanguka kimaisha na kuamuka. Focus on the prize. Usijaribu ku... We need to celebrate that man. Woo! Woo! Ah. Evening class. Hiyo ilikuwa Ogoroki, tukubalianeni. Imepita. In my book on tension za ujinga. Unajua kale ka tension ka wakati umepanda matatu, alafu manamba amekupita, bahati mzuri neema ya Bwana amekupita, mtu aliye kando yako analipa, manamba anaenda mpaka mwisho, anarudi vizuri, akipita, akihesabu mashilingi, hata anauliza watu ni nani sijapea change. We uko hapo unaambia Bwana wangu, Bwana wangu, shikilia mawazo ya huyu mtu, yashike hadi tufike Kencom. Tafadhali Bwana, wajua hii shilingi 100 sio kubwa, lakini ni kubwa. Mara mingi umenichanganya kwa sadaka, Nafikiria natoa 50, napata nimetoa 500. Mzee uniwachie hata haka. So wakati unapitia hiyo shida, huyu mwenye mmekaa na yeye moshene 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 moshene, kimwasho kikitu kinamwasha, kikitu kinamwasha ndani yake. Anashida sasa, pesa ni yako, ya matatu sio yake. Hata matatu wanaibaga, hata wakikosa sio watasema walipea polisi, wanaweza jitetea na mambo mengi. Kimoshene moshene hakiongei, kina shida kimekuangalia hivi. Ni kama anataka kukuuzia Biblia. Haongei na wewe. Moshene moshene moshene. Na by the way naonaga ni kama tuko na shida hata sisi. Ushaiona accident mbele yako, alafu unaanza kujiambia kwa roho yako, hey, wacha tufike hapo nichungulie. Unachungulia, unachungulia. Alafu unaona hakuna mtu amegongwa. Unasikia uchungu. Si ulikuwa unataka nini? What did you want to see? Ulikuwa unataka uone shingo ndio upate moshene? Hata hapa niko sure. Siku ile watu walisikia oh, Kisaga ati oh, 200 people have died. Kuna watu walikuwa wanajiuliza ni wapi, ni wapi, ni wapi? Wakasikia Mogadishu, kwenda huko huko ni mbali sana. Huko ni mbali. Afadhali ingekuwa hapa karibu. Ndio nini? Ni kama moshene tunapenda. Moshene, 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 moshene. Kale kamacho. Namuomba abiria mwingine na iwe funzo kwao. Ukiona nimeponea, 50 yangu imeponea, usiwaswe, usiwaswe. Kama matatu sio yako, haulipi manamba ama dereva, hii pesa ni yangu. Hata ukipeana hautakula ng'oo.